Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen.
Nitakutumikia wewe Bwana Yesu, nitalitangaza neno lako Bwana, nipe uweza wako Bwana, nitajitoa kwako Baba, nitakutumikia wewe Bwana Yesu, nitalitangaza neno lako Bwana, nipe uweza wako Bwana.
Tujalie twakusihi Roho wa kweli na wa amani, ili sisi tupate kufahamu ya kupendezayo na kumfuata Kristo peke yake kwa nguvu zetu zote, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tukiwa tumesimama vivyo hivyo, tusikilize somo la pili. Somo la pili tunapata katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 3 mstari ni ule wa 8 hadi ule wa 15.
Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 3 mstari wa 8 hadi wa 15. Neno la mwisho, kama mmepata tuseme amen. Neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka. Kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya na midomo yake isiseme hila. Na aache mabaya, atende mema, atafute amani, aifuate sana. Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake husikiliza maombi yao. Bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Naye ni nani atakayewazuru mkiwa wenye juhudi katika mema? Lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki, mna heri. Msiogope kutisha kwao, wala msifadhaike, bali mtakaseni Kristo Bwana moyoni mwenu. Muwe tayari siku zote kumjibu kila awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Tukiwa tumesimama.
Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 3 mstari wa 8 hadi wa 15. Neno la mwisho, kama mmepata tuseme amen. Neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka. Kwa maana atakaye Kupenda maisha na kuona siku njema. Auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila. Na aache mabaya, atende mema, atafute amani, aifuate sana. Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake husikiliza maombi yao. Bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Naye ni nani atakayewazuru mkiwa wenye juhudi katika mema? Lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki, mna heri. Msiogope kutisha kwao, wala msifadhaike, bali mtakaseni Kristo Bwana moyoni mwenu. Muwe tayari siku zote kumjibu kila awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Siku ya furaha ni leo, wakati wa wokovu ni sasa. Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana. Bado sijasikia sauti za watu. Siku ya furaha ni leo, wakati wa wokovu ni sasa.
Shangwe na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tunapoenda kumwabudu Mungu, nyanyua mikono yako juu, funika macho yako kwa imani kabisa, tazama msalaba. Hapo ndipo kuna majibu ya maswali yako, hapo ndipo kuna faraja, hapo ndipo kuna tumaini la milele. Haleluya! Nyanyua mikono yako juu. Tunaenda kumwambia kwamba anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Wewe ni Mungu mtuliza bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine.
Hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kutufanyia wala hawezi kutusaidia. Mkono wako wenye nguvu unapotuzunguka, ndipo unapopata ujasiri, ndipo unapopata nguvu ya kuishwa nafsi zetu zilizoinama. Nasi tumekusanyika watoto wako mahali hapa tukihitaji faraja yako, tukihitaji useme nasi, tukihitaji ufanye yale ambayo mwanadamu ameshindwa kufanya, pale ambapo fahamu zetu zimefikia kikomo. Tumekusanyika mahali hapa Bwana, tukuinamie wewe, tukusujudie wewe, ili wewe ufunue mkono wako wenye nguvu na pekee, ukatende yale ambayo umekusudia kwa ajili ya kanisa lako. Simama peke yako Bwana wa majeshi, nenda ukaseme nasi katika ibada hii. Sema na kila mmoja wetu mahali hapa. Tumekusanyika tukuone wewe Bwana, sio tuone majengo haya wala ibada hii ilivyopambwa, bali tuone uwepo wako ukituinua tena, ukitupa nguvu mpya tena ya kusogea kwa majira na nyakati ambayo umetupa katika maisha haya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunaenda kinyume na kila mpango wa adui juu ya maisha yetu, mashambulizi yote aliyoandaa Jumapili ya leo kutufuatilia, kufuatilia watoto wetu na familia zetu, kwa jina la Mwana wa Mungu aliye hai. Tunajua hata katika ibada hii adui unasikia, iko mitego ambayo imetega ikamate masikio na fahamu za wana wa Mungu mahali hapa. Tunatangaza uwepo mpya, nguvu mpya, mamlaka mapya kwa damu ya Yesu. Nguvu zako Bwana zikapate kwenda kutembea, uwezo wako Bwana ukapate kwenda kutembea. Simama peke yako Bwana, maana nakuhitaji wewe mahali hapa Bwana. Wanaohitaji uponyaji Baba, siri ya ufalme wako iwaponye, na mfalme wako uje upate kuwaponya na kuwafungua watu wako katika ziki zao, maana Bwana ndivyo ulivyotutuma na ndio kusudi la utume wako hapa duniani. Simama peke yako Bwana, maana tumekusanyika mahali pa kupata faraja, mahali pa kuinuliwa tena, mahali pa kuoshwa tena, mahali pa kutiwa nguvu tena. Ututie nguvu Baba, jifunue kwa namna pekee katika ibada hii, ili Yesu ukatukuzwe, ukainuliwe na kubarikiwa, maana wewe ni Mungu na hakuna kufananishwa na wewe Bwana. Tunanyamaza kimya tusikie kutoka kwako, na Roho Mtakatifu uliye mwalimu wa kanisa, simama sasa na utuhudumie, na wale malaika wa zamu kwa ajili yetu leo juu ya kila mmoja wetu washughulike nasi kuanzia sasa, ili uweponi mwako tuone nguvu na uweza unaoshuka kutoka kwako. Kwa jina la Yesu, sikia kuomba kwetu, amen. Neno la Mungu katika ibada hii kutoka Injili ya Luka, mlango ni ule wa 10, mstari wa kwanza hata ule wa 16. Injili kama ilivyoandikwa na Luka, mlango wa 10, mstari ule wa kwanza hata ule mstari wa 16. Kitabu cha Luka ni kitabu tu cha tatu kwenye upande wa Agano Jipya baada ya Mathayo kuja Marko, alafu na kuja Luka. Luka mlango wa 10 mstari ule wa kwanza hata 16. Neno la Mungu linasema, basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Enendeni, angalieni na watuma kama wana kondoo kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimwamkie mtu njiani. Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwemo nyumbani humu. Na akiwamo mwana wa amani, amani yenu itamkalia, wala hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo, mkila na kunywa vya kwao, maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii, na mji wowote mtakaoingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekavyo mbele yenu. Waponyeni wagonjwa waliomo, waambieni, Ufalme wa Mungu umekaribia. Na mji wowote mtakaoingia nao hawakaribishi, tokeni humo, nanyi mkipita katika njia zake semeni, hata mavumbi ya mji wenu yaliyogandamana na miguu yetu tunayakung'uta juu yenu. Lakini jueni hili, ya kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Nawaambia kwamba siku ile itakuwa rahisi zaidi Sodoma kustahimili adhabu yake kuliko mji huo. Ole wao Korazini, ole wako Betsaida, kwa kuwa kama miujiza hiyo iliyofanyika kwenu ingalifanyika katika Tiro na Sidoni, wangalitubu tangu hapo, huku wakiketi katika nguo za kigunia na majivu. Lakini siku ya hukumu itakuwa rahisi Tiro na Sidoni kustahimili adhabu zake kuliko ninyi. Nawe Kapernaumu, je, utakuzwa hata mbinguni? Utashushwa hata kuzimu? Awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi, naye awakataye ninyi anikataa mimi, naye anikataye mimi amkataa yeye aliyenituma. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa kutafakari ujumbe unaosema tunaitwa kuwa wanafunzi na wafuasi. Tunaitwa kuwa wanafunzi na wafuasi. Mahali hapa tunaposoma ni mahali ambapo Yesu alitoa ujumbe na maelekezo juu ya huduma aliyokuwa anaifanya hapa duniani. Na akaanza kuwapa maelekezo hawa mitume ambao amewatuma. Biblia hapa inaelezea wawili wawili waliokuwa na idadi ya watu 70. Na kwa wasomi wa Biblia kwa tafsiri zingine wanasema walikuwa 72 hawa mitume walipokuwa wametumwa wawili wawili. Na kundi hili lilipewa maelekezo ni jinsi gani watembee katika ulimwengu na mambo watakayokutana nayo wanapomtangulia Yesu kuhubiri Injili kwa miji mbalimbali, na hata baadhi ya miji hapa tuliyosikia ambayo yameendelea kutajwa ya Tiro, Sidoni na Betsaida, ambayo Yesu aliendelea kusema ole kwa hii miji, na Kapernaumu ambayo imeendelea kuinuliwa pale ambapo alizaliwa Mathayo. Hii miji ilionekana kama miji maarufu, lakini jinsi walivyokuwa wanaenenda ilikuwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Ninapenda baada ya summary hiyo tutafsiri hasa hiki kichwa chenyewe na kinaingiaje katika ujumbe wa leo. Nipende kuangalia haya maneno mawili ambayo naona kama ndiyo misamiati katika ujumbe huu unaotafakari, wanafunzi na ufuasi. Maneno haya mawili, wanafunzi na wafuasi, yanategemeana na sio rahisi sana haya maneno kuyatenganisha, kwa maana kila moja inategemea nyingine. Wanafunzi ni watu wanaojifunza ili kufahamu jambo fulani. Wafuasi ni wale walio tayari kuacha mambo waliokuwa wakitegemea na kuyafanya. Kikristo, tunaposema habari ya ufuasi, tunafananisha na kuyaacha mambo ya kale na kuyafanya mapya ndani ya Yesu Kristo. Kwa maneno mengine, wafuasi ni wale wanaotegemea msaada wa Yesu na kujitambua kwamba bila Yesu kwao hakuna faida wala hakuna maisha. Hiyo ndiyo maana halisi ya ufuasi. Hali ya wanafunzi na ufuasi. Hali ya wanafunzi ni maisha ya muda fulani, na maisha haya huwa yana kipimo chake. Hata mwanafunzi anaposoma kiwango fulani cha elimu, iwe ni shule ya msingi, anasoma kwa muda fulani, anakuwa amemaliza. Maana yake wanafunzi una kikomo. Maisha ya ufuasi ni maisha ya kudumu kwa muda wote kama mwanafunzi, yaani kuondoka na kufuatana na Yesu. Ufuasi kwa maneno mengine ni hali ya kuitwa na kuitika na kumfuata yule aliyekuita kwa kumtegemea katika mambo yote. Wanafunzi Ni hali ya kujiona wewe ni mtu asiyejua, ila unapenda kujifunza na kufahamu yale ambayo unaenda kujifunza. Mwalimu atafurahia mwanafunzi ambaye anatambua yale anayofundishwa na kuyapokea na kupenda kujifunza. Lakini inapounganishwa neno hili la ufuasi na wanafunzi, maana yake hatutaki kuishi tu kwa kujifunza, lakini tunatakiwa kuishi pia kwa kutenda yale ambayo tunafundishwa na tunaelekezwa na Mungu. Tunauonaje ujumbe huu? Yapo mambo machache ambayo niliyaona tuyatafakari kwa siku hii ya leo katika somo hili. Jambo la kwanza tunapata kwenye mstari wa kwanza hata ule wa 4 katika somo hili, jambo la kujifunza. Jambo la kwanza linasema Wakristo wanaitwa kupeleka habari njema bila kujali mazingira na vikwazo vitakavyokuwepo. Wakristo wanaitwa kupeleka habari njema bila kujali mazingira, hali na vikwazo vitakavyokuwepo. Wakati ule wanapotumwa hawa wale 70 walitumwa na Yesu akiwa pamoja nao. Lakini utume huu sasa tunapozungumza kwa majira haya, tunatumwa sisi kama kanisa, tunatumwa sisi kama Wakristo kupeleka habari njema bila kujali hali au mazingira yaliyopo. Ukiangalia mistari minne hapa, Yesu anapozungumza baada ya kuwatuma hawa 70, Luka anaelezea habari hizi, akielezea habari ya mavuno kwamba mavuno ni mengi na watenda kazi ni wachache. Anaeleza upungufu uliokuwa katika huduma, lakini anawaambia enendeni na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Hawa kondoo, tafsiri ya kibibilia, wanaonekana sio wale makondoo wakubwa. Kwa Kigiriki ukiangalia wametawanya kondoo kubwa na mdogo. Wayunani wanaita kondoo mdogo ania na kondoo mkubwa wanaita probata, Wayunani. Na huyu anazungumzia, ukisoma tafsiri hiyo ya Kiyunani, anazungumzia kondoo wale wadogo, yaani wasio na nguvu, wasioweza kupambana na adui ambayo yuko mbele yao. Kwa hiyo wanategemea msaada wa Mungu katika safari yao. Lakini jambo lingine hapa katika maelekezo, huo mstari wa 4 anawaambia msichukue chochote, wasiwe na mfuko wala mkoba wala viatu wala chochote cha njiani, watembee, kwa maana yuko ambaye atakuwa pamoja nao, yule aliyewatuma. Tunawaona wanafunzi wa Yesu mahali hapa wakitumwa kama wafuasi kwenda ulimwenguni kama watenda kazi katikati ya mavuno ya Bwana. Baada ya mavuno kuonekana ni mengi na inahitaji watu wa kuhudumia. Wahitaji wamejaa leo katika kanisa, wamejaa maeneo mengi, wanangoja wahudumiwe na sisi, wanangoja nguvu yetu, mikono yetu, utume wetu, tuwaendee. Pamoja na kuwa mazingira yana changamoto na maadui ni wengi wa huduma na uinjilisti, Yesu anaonyesha sisi kuwa wajasiri na kutokuogopa, twende tukamtumikie Bwana. Yesu anaonyesha mazingira ya huduma kwamba mazingira ya huduma kuna mbwa mwitu ambao wanaoinda, wanatuinda kama kondoo. Watu wanaofahamu habari ya mbwa mwitu na kondoo, hao majamaa hawana mahusiano mazuri wala hawana mahusiano ya karibu sana. Mbwa mwitu anapoona kondoo anamshambulia, anamrarua, na wanavyokula kondoo wanakula wakikimbia vipande vipande. Kwa hiyo hawana haja ya kukaa mbwa mwitu na kuanza kusema tugawane kwa namna hii. Aliyechukua mguu anaondoka nayo, sikio anaondoka nayo. Ndivyo mbwa mwitu anavyoshambulia kondoo. Kwa hiyo tunaonyeshwa kwamba ndani ya huduma yetu kuna vita. Ndani ya Ukristo sio raha. Ndani ya Ukristo kuna mambo ya kupambana nayo, kuna mapungufu ambayo tutakutana nayo, lakini Bwana anajua namna ya kututunza wakati wa magumu. Wewe uliye Mkristo, uliyeitwa na Yesu kama mfuasi na mwanafunzi wa Yesu, Ukuitwa bure, Mungu anajua kwa nini amekuita. Na mafanikio ulio nayo Mungu hana kusudi lingine. Anapenda yale mafanikio ulio nayo utumie kwa utukufu wa jina lake. Walio na pesa wamepewa pesa ili watoe pesa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Walio na nguvu wamepewa nguvu ili watoe nguvu zao. Walio na sauti wamepewa sauti ili watoe sauti zao kwa ajili ya kazi ya Mungu. Haijalishi sauti hizo zitapingwa kwa namna gani, na utakutana na mbwa mwitu wa namna gani na maadui wa namna gani, Bwana anajua ni kwa jinsi gani atatutunza. Mwimbaji mmoja aliyeimba ule wimbo wa 256, haya e moyo wangu imba kwa furaha. Yule mwimbaji ana maneno aliyoimba kwenye ubeti unaofuata, akasema ana mizungu mingi kuponya wanawe, wenye chakula haba wanenepa mili, hata waliofungwa Bwana anawafungua. Bwana Yesu asifiwe. Anawapa riziki hata siku za njaa. Kwa hiyo haijalishi majira ambayo mtumishi wa Mungu unapita au wewe unayepeleka habari njema unapita, Bwana anatupa riziki hata siku za njaa, kwa maana ametupa nafasi hii ya kututuma na anasema tusiogope. Wimbo wa 367 ingetusaidia kukumbuka haya tunayoyasema. Sina muda wa kutosha kukuambia haya, muda wetu hautoshi sana. 367. Mwokozi Yesu utangulie njia zote za maisha, nasi tutakufuata, utuongoze mpaka mbinguni, tunapoona shida zozote, tuzivumilie vema, tukumbuke yatupasa kwenda mbinguni kwa shida nyingi. Watu wanapoenda mbinguni wanafikiri wanaenda tu ni raha. Watu wanapokuja kanisani wanafikiri kazi hii ni ya raha. Lakini ndani ya kanisa kuna mambo ambayo tunatakiwa tufanye ili kazi ya Mungu iweze kufanikiwa. Imefika hata wakati huu sasa wengine wanadanganya wengine, wanaambia njooni kanisa letu kwa sababu hakuna michango. Kama hakuna michango, hiyo sio kanisa. Njooni kanisani kwetu kwa maana hatujengi. Kama hawajengi, hiyo sio kanisa. Na kama huna akili vizuri, usiende kwenye hilo kanisa. Nenda kwenye kanisa linalojengwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kuna utumishi ndani ya wito wetu. Na ndani ya wito wetu kuna mambo tutakutana nayo. Huyu mwimbaji anatukumbusha, anasema tunapoona shida zozote tuzivumilie vyema, tukumbuke hatupasa kwenda mbinguni kwa shida nyingi. Kwa hiyo huku duniani watu wa Mungu hatuna raha. Raha yetu ni baadaye tutakapofika katika ufalme wa Mungu. Ndiyo maana mitume hawa wanapotumwa wanaambiwa waende wasibebe chochote. Kwani Yesu alikuwa anajua hatahisi njaa? Anajua hatahisi njaa. Lakini anawaambia nendeni bila chochote. Ilikuwa ni jaribu lao kuondoka bila mkoba ili wamuone Yesu akiwatunza huko ugenini. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana na wewe kuna maeneo ambayo ulikuwa umekata tamaa, unaona sasa hakuna njia, lakini Bwana akaifanya njia ili wewe upone. Huyo ndio Bwana tunayemwabudu, yule ambaye anafungua milango mahali ambapo sisi tumefikia kikomo, kwamba sasa hatuwezi kupita, tunahitaji kupitishwa na Yesu. Yesu hapa anawaambia hawa wasihangaike na chochote, wasifungwe na mambo yaliyopo, wasifungwe na mazingira yaliyopo, waende kusema ufalme wa Mungu umekaribia, waende kutenda kazi.
Mkristo, kila Mkristo aliyeitwa na aliyebatizwa ni mtendakazi, ni mfanyakazi, na iko siku tutalipwa juu ya kazi yetu. Na ili tuweze kulipwa lazima tufanye kazi kwa uaminifu. Lazima kama ni kuhubiri, tuhubiri bila kunyamaza. Tujitoe kumtumikia Mungu bila kujali mambo mengine, ili mshahara ule tukaupate. Kwa maana usipotumika kwa kujitoa hutapata huo mshahara unaotegemea. Wakati mwingine tumefikiri ni mwinjilisti tu ndiye anatakiwa kutumika, au mchungaji au mzee wa kanisa. Kumbe wote sisi tumetumwa kwa nguvu tulio nayo. Mimi siwapendi sana watu wanaosema mtumikie Bwana kiroho tu. Biblia inatufundisha kwamba kuna kumtumikia Mungu kwa akili zetu, kwa nguvu zetu na kwa mioyo yetu yote, na hata jirani tunapaswa kumtumikia. Tunapojitoa kwa ajili ya wengine bado tunamtumikia Mungu. Na ukiona mtu ambaye yeye amebaki tu, yeye amempenda Bwana kwa moyo wake tu, lakini nguvu zake hazipo, hazionekani kanisani, nguvu alizo nazo, huyu amepungukiwa, anahitaji kusaidiwa ili nguvu zake zionekane ndani ya kanisa. Na hapa Yesu anaonyesha habari ya mavuno mengi, na anaonyesha habari ya vita ndani ya utumishi wetu, na anaonyesha mambo tutakayokutana nayo ndani ya utumishi wetu, lakini anatupa nafasi kwamba tusikate tamaa wala tusiogope, yeye atakuwa pamoja na sisi. Na tangu mwanzo alisema nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Jambo la pili katika somo hili, mstari wa 5 mpaka ule wa 9, hiyo mstari minne inaeleza neno hili. Kila eneo tutakalokwenda kupeleka habari za ufalme wa Mungu, tunaitwa kutangaza amani kwao bila kujali amani ipo au haipo, na zaidi kuwaponya wagonjwa. Jambo la pili katika somo hili, kila eneo tutakalokwenda kupeleka habari za ufalme wa Mungu, tunaitwa kutangaza amani kwao bila kujali amani ipo pale au haipo, na zaidi kuwaponya wagonjwa. Mstari wa 5 mpaka wa 9. Ukimbeba Yesu kama mfuasi, hutafikiri nini cha kufanya mahali utakapoingia, kwa kuwa sio wewe unafanya, bali ni lile neno ulilolibeba ndio linaenda kufanya jambo kwenye ule mji ambao wewe unaingia. Nguvu ya Yesu unayobeba ndio itakayokwenda kufanya kitu kwa mahali pale ambapo wewe utakuwepo. Haijalishi wale watu hawana habari. Hapa katika mistari hii ukisoma, anaelezea kwa kuchanganua kuanzia ule mstari wa 5, akielezea habari ya nyumba yote ambayo ataingia, wajumbe wa amani. Maana Mungu anajua kwamba kwenye nyumba hakuna amani, maeneo ambayo watu wanaishi hakuna amani. Anawaambia, na nyumba yote mtakayoingia semeni kwanza amani iwe kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wajumbe wa amani, sio wajumbe wa vita. Mkristo anayemfahamu Yesu, Mkristo aliyeokoka anapeleka habari za amani za ufalme wa Mungu. Anaenda kutangaza amani kwa wale wasio na amani. Haijalishi amani haiko kwenye ile kijiji, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa amani, ataenda kusema amani iwe kwenu, na amani ya Mungu itakuwa kwenye ule mji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe umeitwa kutangaza amani, umeitwa kupeleka habari za amani hata mahali pasipokuwa na amani, unaitwa kupeleka amani. Hakuna mahali ambapo tunasema sisi tutaenda tusipeleke amani. Leo watu wengi wanafikiri hivi kuna haja ya kuhubiri hapa, na hata wakati mwingine wamekimbia. Watu wengine wameona hamna haja ya kuhubiri kwenye maeneo fulani. Hakuna mahali ambapo hatuhitaji kuhubiri. Tunahitajika kupeleka ujumbe wa habari njema kila mahali bila kukimbia. Tunapaswa kuita nguvu ya Mungu kila mahali. Watu wapokee, wasipokee, tunapaswa kuita nguvu ya Mungu juu ya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata hapa kanisani tunaomba, tunaita nguvu ya Mungu. Haijalishi watu hawapokei, hawako tayari, hawajui hata wamekuja kufuata nini, lakini wajibu wetu sisi tunaita nguvu ya Mungu, kwa Utume wetu tumeitwa kupeleka habari njema, habari ya amani. Kwa hiyo tunapeleka kwa ujasiri bila kujali watu wanapokea au hawapokei. Biblia hapa inasema wakistahili wanapokea, wasipostahili basi iwarudie ninyi. Tunatembea na hiyo amani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiletea zawadi usipopokea, mimi naenda kula. Kama ilikuwa ni zawadi nzuri, nimebahatika kwa maana nimenyosha mkono, wewe hujapokea. Lakini nikileta ukipokea utapata bahati. Sasa Biblia inasema mkipeleka ujumbe huu msifikiri kwamba hawa watasema hatuko tayari. Nyie pelekeni ujumbe huu bila kujali, wakitaka wanapokea. Nyie mkitaka kubarikiwa na ujumbe utakaohubiriwa mahali hapa, mtabarikiwa. Mkitaka kufunguliwa, mtafunguliwa. Mkitaka kuponywa, mtaponywa. Hamtaki kuponywa, mimi nitaendelea kuponywa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana mimi napeleka nguvu ya imani kwako ili upokee muujiza wako. Na kila mtu hapa Mungu amemwandalia muujiza wake kwa namna ya kupokea. Na huwezi kupokea bila neno la Mungu. Neno la Mungu ndio la kufanya wewe upokee muujiza ambao Mungu ameandaa kwa ajili yako mahali hapa. Ndio maana nawaambia hapa, ikiwastahili wanapokea, isipowastahili basi iwarudie ninyi. Soma hiyo mistari itakusaidia. Sina muda wa kutosha kuchambua chambua moja moja. Hata sasa tunahubiri bila kujali Wakristo wanapokea au hawapokei, wanasikia au hawasikii, lakini sisi wajibu wetu lazima kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Usiache kumshuhudia mtu habari za wokovu hata kama hakusikii. Usiache kumwambia jirani yako nenda kanisani hata kama haendi. Mwambie mpaka Yesu arudi. Ukipita tu pale mwambie, ndugu, umekumbuka kwenda ibada, nenda ibada, Bwana anakuona. Ndugu, unaendelea kubanwa na kazi yako, Bwana anakuona. Ukipata nafasi ya kupanda zaidi, unamwombea. Nilikuwa nakaa Moshi kipindi fulani, usharika mmoja hapa Moshi, panda Kiboloni kwenda juu maeneo ya Kisamo. Wakati ule tulikuwa na hudumu maeneo yale, tufanye mikutano ya Injili, na wakati tukihubiri pale nikakutana na kundi moja la vijana. Wale vijana walikuwa na huduma ya pekee ambayo Mungu ameweka ndani yao. Wanatembea kwenye yale maeneo, wanafahamu kwamba kuna vijana wenzao wanavuta bangi kwenye maeneo fulani. Wao wanapita kwenye yale maeneo, wanaenda kuwasalimia. Wakienda kuwasalimia, wanauliza na majina yao. Wakipata majina yao, wao wakija kwenye maombi, wale vijana, kila mmoja anaambiwa wewe shika jina lako, wewe endelea kuombea jina lako. Kila mmoja anaendelea kuombea jina lake. Wiki ijayo wale vijana wote wanakuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Walikwenda kufanya utume. Walipoenda kufanya utume bila kuogopa, Mungu alijidhihirisha kwao. Unajua watu wa Mungu, unapopita kwenye eneo gumu na unapoenda kuhubiri maeneo magumu na unapopita kwenye maeneo ambayo hayana mlango wa amani, Mungu ndiye anaonekana kule. Kule ndio tunamuona Mungu. Lakini watu wengi wanafikiri tunamuona Mungu mahali pa starehe. Mahali pa starehe huwezi kumuona Mungu, maana huna kitu cha kupewa. Lakini mahali pagumu ndio Mungu wetu anaonekana. Biblia anayosoma inaniambia Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Zaburi la 46 mstari wa kwanza. Yeye Mungu anaonekana tele wakati wa mateso, wakati ambao sisi tumechoka, ndiyo Mungu anaonekana. Na hapo ndio ukiona mtu mwenye ushuhuda ni mtu anayepita, lakini mtu ambaye hapiti hana ushuhuda. Inafika hata wakati mwingine anachoka, inafika hata wakati mwingine analala, anashindwa kuamka. Unajua kwa nini hajapita kwenye mapito? Mtu anayepita kwenye mapito kila siku ana ushuhuda, maana kuna jambo jipya Mungu anafanya. Usifikiri Jumapili ya leo ni sawa na Jumapili iliyopita. Usifikiri masaa yanayokuja ni sawa na hii saa tuliyopo. Liko jambo la Mungu linalotembea sasa hivi ambalo ukijiachia kwa Mungu, Mungu anakufanya kutambua yale majira na mafunuo ya Mungu naendelea kuona kila saa na kila wakati. Inategemea tu umembeba Yesu kiasi gani katika safari yako. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu, katika safari yangu Sema kila eneo tutakalokwenda kupeleka habari za ufalme wa Mungu, tunaitwa kutangaza amani kwao bila kujali amani ipo au haipo, na kutangaza habari za uponyaji kwa wagonjwa. Ni raha sana mtu anapotembea chini ya mamlaka ya Yesu. Nakumbuka wakati fulani tulikuwa na wazee wa kanisa kule nyumbani, tukaenda kwenye boma ambalo tulibatiza watu. Tulipofika kule tukakuta mwenye boma, baba yule alikuwa na wanawake karibu watano, amefunga sime na fimbo, anatungoja pale. Tukaingia pale na mchungaji na mzee wa kanisa. Tulipoingia kwenye ule mji na chakula, hawa vijana walikuwa wameandaa kwa siri, wameandaa chai. Ubatizo wakati ule unatengeneza chai na mikate. Wameandaa chai na mikate, wameficha nyuma ya boma, wanangoja kama baba yao hataleta shida ili Wakristo wanywe ile chai. Lakini baba akawa mkali, akasema, mimi bwana sitambui ubatizo na hao vijana hawajaomba kwenda kubatizwa, kwa hiyo wote rudini. Mzee wa kanisa akasema, hebu tusimame tumshukuru Mungu. Akasema, Bwana Yesu, asante hata kwa kupita milango hii ya kuingia katika boma la mtumishi wako huyu ambaye amesimama na silaha na huyu ambaye anatusubiri kwa vita. Sisi tunatangaza amani na tunaacha amani kwenye boma hili kwa jina la Yesu, amen. Aliposema amen, yule baba akasema, haya kaeni sasa mnywe hiyo chai. Leo mkalete ile chai mlioweka huko, wapeni hawanywe waondoke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tulitangaza amani? Amani ya Kristo ilitangazwa. Ukitangaza amani ya Kristo mahali penye vita, vita inatulia, amani inatawala. Ukitangaza uwepo wa Mungu mahali ambapo kuna ushindani, ufalme wa Mungu utashinda tu, kwa maana Mungu ana mamlaka juu ya yote. Kwa hiyo tusiogope, hata kama watu hawatupendi, Yesu anatupenda. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mchungaji wako hakupendi, Yesu anakupenda. Hata kama kanisa unaloabudu hakupendi, Yesu anakupenda. Kila saa anazunguka anasema nakupenda. Kwa hiyo Yesu anakupenda. Sasa kama Yesu anakupenda, unahangaika na nini na mchungaji ambaye naye anapita? Unahangaika nini na mzee wa kanisa ambaye naye anapita? Angalia Yesu kama anakupenda. Kisha jua Yesu anakupenda, utasogea mbele bila kuogopa. Ulimwengu haukupendi, Mungu anakupenda. Utakuwa tu unageuka unaimba Mungu ni pendo, apenda watu. Wakati ulimwengu haukupendi, unaendelea kusogea mbele. Utaona amani ya Yesu na utaona watu wakifunguliwa, hata walio wagonjwa watafunguliwa. Nakumbuka siku moja tulikuwa tunaimba tu, mganga wetu ni karibu, hashindwi na uchawi, upendo wa kutufia ni dawa yake njema. Imba imbeni na malaika, jina lenye furaha ndilo jina la kutukuka, jina lake Yesu. Mgonjwa mmoja aliyekuwa amekata tamaa kwenye ule mji, Bwana akamponya akamfungua. Tumepeleka habari njema hapa, anasema wapozeni na wagonjwa watakaokuwa mbele yenu. Sisi hatukuwa tunaomba, tunaimba. Tunasikia Roho Mtakatifu anasema imba. Tukisikia Roho Mtakatifu akisema imba, tunaimba. Alafu tukiimba Bwana anaponya. Tukashangaa yule mtu anasema ugonjwa wake umemtoka. Baada ya kuimba tu, mganga wetu ni karibu ashindwe na uchawi. Yule mama akafunguliwa, akapokea uponyaji. Lakini mji mwingine tukaimba habari ya wimbo huu ambao tunaimbaga 378, mnaimbaga tu kwa jinsi ya kawaida, lakini huu wimbo una mambo makubwa ndani yake. Pana jito lina maji mazuri. Sasa huu wimbo imejaa vitu vikubwa ndani yake na nguvu ya pekee ndani yake. Ubeti wa tatu, jito hilo latoa maji mengi.
Jito hilo latoa maji mengi, matamu yapendezayo, yaponya wagonjwa, yatia nguvu, uchafu watakasika. Ninakuita nawe njoo, utafute jito hilo, maji yake yapoza moyo, nawe uyateke unywe. Jito hilo linatoa maji mengi, linatoa maji ya kuponya wagonjwa, linatia nguvu, linaondoa na uchafu na kututakasa. Na sio jito lingine, ni Yesu mwenyewe ndiyo jito hili. Tunapopeleka habari za amani na kusema amani, maana yake tumebeba habari za Yesu, tumebeba habari za jito lenye uzima, jito ambalo linaponya wagonjwa, jito ambalo linatia nguvu, jito ambalo linatoa uchafu na kuwatakasa wengine, ambao wengine wanataka kuwaitwe waje watafute maji ya jito hilo. Jambo la tatu, mstari wa 10 na 11 katika somo hili, mstari wa 10 na 11, jambo la tatu, tusiangalie ukarimu wa miji tunayotumwa, kwa kuwa hatupeleki ujumbe ambao utakubaliwa na kila mmoja. Tusiangalie ukarimu wa miji tunayotumwa, kwa kuwa hatupeleki ujumbe ambao utakubaliwa na kila mmoja. Ujumbe ambao unapeleka kama mfuasi, sio kila mmoja yuko tayari kupokea ule ujumbe. Kwa hiyo usiangalie ukarimu wa mji utakaoingia. Angalia hapa mstari wa 10 na 11 katika somo hili, mstari wa 10 na 11 anavyoelezea, anasema kwa kuwa mlango wa 10 mstari wa 10 na 11 anazungumzia hivi: na mji wowote mtakaoingia nao hawakaribishi, tokeni humo, nanyi mkipita katika njia zake semeni, hata mavumbi ya mji wenu yaliyogandamana na miguu yetu tunayakung'uta juu yenu. Lakini jueni hili ya kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Habari wanazopeleka hawa ndugu, wanaambiwa kwamba wakiwakataa, ukarimu msipopewa, nyie timizeni lile ambalo limewapeleka. Na wakiwafukuza, hata yale mavumbi ambayo yameingia kwenye miguu yenu mlipoingia kwenye ule mji, sio mavumbi mliokuja nayo kule, yale ambayo yameingia pale, kung'uteni pale, msiache, lakini waambieni ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu hapa anatuonyesha kama mitume, ili unapokutana na hali ya kukataliwa usifikiri ujumbe unaopeleka ni wa kukubaliwa, wakati mwingine ni wa kukataliwa. Yesu anaonyesha kuwa tutakataliwa katika maeneo mengine, hata kwa kukaribishwa tunaweza tusikaribishwe, lakini tusiogope. Na tena tukiondolewa, kuna wengine wakiondolewa wanasema tunang'ang'ania kwa jina la Yesu. Una matatizo wewe. Hatung'ang'anii kwa jina la Yesu, tunaondoka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakiwakataa anasema tokeni katika ule mji, tokeni katika ule mji. Lakini wengine wanaweza akaenda akasema naingia hapa kwa jina la Yesu, sawa, lakini Roho wa Mungu anasemaje? Kwa maana hatuendi kwa nguvu zetu, tunapelekwa na Mungu. Kama Mungu amesema, mwambie Mungu asema hivi. Unajua hata wakina Elia walipofika kule wanaongea na yule mjane wa Sarepta, wanamwambia niandalie mimi kwanza. Yule mama akamwambia hakika mtumishi wa Mungu tunaye kaunga kadogo hapa na sisi tunaenda kula tufe. Akamwambia niandalieni mimi kwanza. Bwana asema niandalieni mimi kwanza. Kama ni Bwana amesema sawa, lakini kama ni ulokole ndio nasema mimi siondoki mahali hapa, wewe una matatizo. Biblia inasema hapa ondokeni, ondokeni.
Wakiwakataa, wakiwaambia kwamba tokeni hapa, muondoke, msing'ang'anie kubaki au mkasema hatuondoki. Muwe na hiari ya kuondoka na kutoka humo ambapo hamjakubaliwa. Yesu anatupa hiyo nafasi kwamba tukipeleka habari hizi alafu tukaambiwa tutoke, tusiogope, lakini kuna kazi ya kufanya. Tunaambia ili hata muone kwamba hatujaondoka na kitu chenu, hata mavumbi ambayo yameingia kwenye miguu yetu tunaacha hapa kwenye milango yenu, hatuondoki na kitu chochote. Usiondoke hata na mwiba uliobana kwenye nguo yako, ondoa, acha mwiba wa watu, endelea na safari. Anasema ondokeni. Kwa hiyo tunapoondoka kama wafuasi, hatuambii kama wafuasi tuwakasirikie pia au tuache laana. Siku hizi wengine wanasema Bwana atawaona. Hiyo ni matatizo ya kupungukiwa wewe unayepeleka habari njema. Bwana anawaona, halafu umeshakasirika, umeshaumia. Hatupaswi sisi kuumia tunapopeleka habari njema. Kulia walishamkataa, wakampiga, wakamchoma mkuki, wakamtemea mate, wakampiga makofi. Sasa sisi ni zaidi katika safari ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Safari yetu watu wa Mungu sio rahisi, sio raha. Ndani ya safari yetu kuna mambo mengi tunakutana nayo, na ndiyo maana tunahitaji macho ya kiroho. Tulikuwa na mkutano wa Injili mwaka wa 2013 tukihubiri kule Sikonge, wilaya Sikonge kule Tabora. Wakati tunahubiri kule, tulipita yale maeneo watu walikuwa wanakataa, maana tulikuwa tunaenda na timu, ilikuwa na kwaya ya Singida, kuna kwaya inaitwa Msifuni pale mjini Singida, usharika wa Emmanuel. Tulifanya naye huduma sana ile kwaya. Na tulianza pale kwao, tukahama tukaenda kule Tabora, wilaya Sikonge. Kipindi kile hakuna diocese. Tulipofika kule tukaingia kwenye miji sasa. Watu walikuwa hawataki habari za Injili. Watu wako kwenye miungu yao, wako kwenye mambo yao. Maeneo mengine tulikuta watu wamekusanyika kwa waganga, wanahitaji majibu ya shida zao. Tukaambia amekuja mganga ambaye hamuoni hapa, anaweza kuwasaidia. Tukashangaa umati wote umegeuka, alafu wakawa wanatusikiliza. Tukamwambia yuko mganga, jina lake ni Yesu. Kama unahitaji uponyaji anakuponya, unahitaji hiki anakupa. Kwa hiyo geukeni kwenye mji huu ili mtafute Yesu. Wakageuka wakasema kama huyo mganga anaweza kutusaidia, sisi tuko tayari kumsikiliza. Tukaombea watu pale, Mungu akawaponya. Bwana Yesu asifiwe. Tukaenda kuandaa mkutano. Mkutano ulikuwa ni wa pekee. Sasa shetani akakasirika kwa ajili ya ule mkutano. Alipokasirika kwa ajili ya ule mkutano, tukahubiri siku ya kwanza, tukahubiri siku ya pili, kwa ile ya Singida ndio alikuwa wahudumu wa mkutano. Siku ya pili tunapoingia siku ya tatu, ghafla wakati tuko tunapanda sasa kuhubiri kwenye mkutano, nyuki wakatokea, hatujui wametoka wapi, wakavamia kule kwenye mkutano, alafu wananyokea pale tunapohubiri. Nyuki walipoingia tukafikiri kama wanapita, lakini nyuki wanatafuta watu kule na kuwang'ata watu waliokuwa pale. Tukasema hili ni jaribu Roho Mtakatifu alionyesha. Sema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, nyuki nyamazeni, tuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Nyuki walinyamaza. Nyuki wakakusanyika, wakakaa kwenye ile jukwaa, wakalinda hata ile jukwaa. Hatukuondoa tena vitambaa vyetu, nyuki wakalinda. Na siku tunaondoka na nyuki nao wakaondoka. Kumbe nyuki wanasikia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tukashangaa kwenye mkutano ule, haijawahi kutokea kwa maeneo mengine. Tumepita maeneo mengine, tumepita na kuondoa, lakini tulishangaa mkutano ule wakaokoka Waislamu 450 na shehe mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Mungu amefanya. Ndio tukaandika majina na kuwapa wachungaji wa yale maeneo ili waendelee kuwahudumia watu. Kulikuwa na mchungaji mmoja anaitwa Mjuausi, alikuwa pale, tukamkabidhi majina ya watu waendelee kutafuta kundi la Mungu. Kanisa alikuwa na watu, lakini siku ile wamepata watu, waliokoka watu wengi. Unajua kwa nini? Vita vya huduma, unapojaribiwa na Yesu anapokuwa pamoja na wewe, anakusaidia kushinda. Wafuasi wa Yesu hawaachi laana hata wanapokutana mazingira na mazingira magumu kiasi gani, haijalishi kuna mambo gani ambayo yanakuzuia, simamia kusudi la Mungu, na kusudi la Mungu ukilisimamia, ufalme wa Mungu umekaribia, ufalme wa Mungu utashuka. Kwa kupeleka habari, tusipoangalia ukarimu wao na kumwangalia Yesu, Anatuficha mikononi mwake, anatulinda, tunakuwa salama. Haijalishi vita vitainuka, Bwana atakuwa pamoja nasi, nasi tutaona ushindi. Kwa hiyo tusiogope tufani itakapovuma mbele ya safari. Una tufani gani ambayo inavuma mbele yako? Inawezekana kuna magonjwa asili yanakusumbua, yanakuja kwa hila. Yesu yuko pale, anaweza kukusaidia, atakuficha Yesu. Maadui wanakuzunguka kwenye biashara yako, Yesu anakufunika, anakuficha, unakuwa salama mikononi mwake. Dunia tunayoishi ni tufani daima, lakini Bwana anapotulinda sisi tunakuwa salama. Tusiogope yaliyotuzunguka na yaliyoko mbele yetu, twende kwa ujasiri kama watume waliotumwa. Jambo la mwisho katika somo hili, jambo la nne, ushuhuda wa mbegu ya ufalme wa Mungu haitapotea katika miji yoyote tutakayopita na kuhubiri hata Yesu atakaporudi. Ushuhuda wa mbegu ya ufalme wa Mungu haitapotea katika miji yoyote tunayopita na kuhubiri hata Yesu atakaporudi. Ni mstari wa 12 mpaka 16. Hapa tunaona miji ile ya Bethsaida, tunaona miji ya Kapernaumu, tunaona miji iliyotajwa mingi hapa, na jinsi ambavyo ole ole zimetolewa kwa ajili ya ile miji. Unajua ile ole inakuja baada ya wale mitume kupita kuhubiri Injili, baada ya wale mitume kushuhudia habari za amani, baada ya wale mitume 70 wale waliogawanywa kupita katika yale maeneo, ndio ole hizi zinakuja. Maana yake Mungu anafuatilia sasa ule mji kwa sababu ya ile mbegu waliopanda wale watumishi wa Mungu. Kwa hiyo mbegu utakayopanda ya kiroho mahali, wewe usihangaike nayo, yuko ambaye atahangaika na ile mbegu. Wewe ni kupeleka tu habari njema, yule mwenye nyumba atafanya, mwenye kazi ile aliyekutuma atafanya. Ukija Wasso, wewe hubiri Injili, Yesu atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwa mtu namwambia Yesu anakupenda, wewe acha hilo neno linatosha kumfuata yule mtu mpaka aone Yesu anampenda. Ukienda kwa mtu kamwambia unahitaji uponyaji, wewe mwekee mkono. Usianze kusema mtumishi fulani ndiye ana karama. Wewe weka mkono, sema kwa jina la Yesu Mungu mponye. Hata kama hujui maneno mengine, mwachie Yesu, anaponya yule mtu. Mbegu ya Mungu haipotei, itabaki pale mpaka itakapotimiza lile kusudi la Mungu. Kwa hiyo sisi tukipeleka ile mbegu, ushuhuda wetu tunapopeleka mahali, tukaenda tukaimba mahali, tunamwachia Mungu atafanya mwenyewe, na baadaye ile miji Mungu atasema naye, ataanza kusema kama alivyosema na Bethsaida na Kapernaumu na ile miji yote ambayo imetajwa hapa kwenye Biblia katika somo hili. Anasema kwa sababu ule ushuhuda wa watumishi wa Mungu waliotangulia wakafika kwenye lile eneo, ndio mbegu ambayo ilipandwa. Kwa hiyo ile mbegu ndio inainuka inasema na wale watu. Unajua hapa kwenye ulimwengu wa giza, hata waganga wakitaka kuteka mji hawaji kutangaza kwamba tunateka mji. Unajua wanachofanya, wanakuja wanazunguka ule mji, wanaweka masindiko. Wakiweka masindiko wanatamkia maneno, wakitamkia maneno wanaenda kukaa kwenye maeneo yao na miji yao. Wakikaa kwenye miji yao wanangoja impact ya ule mji, alafu wao wanajua kabisa huu mji utapata hii shida, lakini nani atapindua? Yule ambaye ana ufalme wa Mungu anaweza kupindua ile mbegu akaipanda mbegu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ule mji wa kwenu, kilichozunguka kwenye ule mji wa kwenu inapinduliwa utakaposema ufalme wa Mungu uje. Utakaposema ufalme wa Mungu uje, ule ukoo wenu unaweza kubadilishwa na ule ufalme wa Mungu, alafu ile mbegu ikaota ikabadilisha ule mji. Haijalishi ule mji umenenewa maneno gani, ule mji kwa sababu ya mbegu ya ufalme wa Mungu unaweza ukabadilishwa ukawa mji wa pekee, watu wakashangaa kama ule mji unaweza kupona, kama ukoo fulani unaweza kupona, kama watoto fulani wanaweza kupona. Kwa hiyo waganga ni wajinga, pale walipo ni wajinga, hawajui kwamba yuko mganga wa waganga, mfalme wa wafalme. Sisi tunachotakiwa kufahamu ni kumfahamu huyu Yesu aliyetutuma. Tukifahamu Yesu aliyetutuma, tunaenda kwa ujasiri vitani, na yeye atatuinua kwenye vita na ushindi utaonekana. Haijalishi uchumi utatutisha, ulimwengu utatutisha, mazingira yatatutisha, Yesu yuko upande wetu na yeye yuko pamoja na sisi, anatembea pamoja na wewe, na siku moja utaona majibu ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Unapotumwa na Yesu ukapeleka mbegu, ushuhuda unabaki kwenye lile eneo mpaka yeye atakaporudi.
Kwa hiyo ulichosema kwenye eneo fulani itabaki hilo. Ndio maana watu wanasema kuna laana ya bibi yake. Unajua laana ni kitu ambacho kilitamkwa kwa sababu ya makosa fulani. Mbona ile ikitamkwa na laana inakuja? Tukitamka jina la Yesu ndiye haiendi. Inaenda. Na uzuri wa Yesu hakuna kusema ni mzee ndiye anaweza kutema mate. Hata unaweza kutema mate kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Inategemea unaye nani ndani yako. Hapa mwishoni anawaambia awasikilizaye ninyi ananisikiliza mimi, awakatae ninyi ananikataa mimi, na amkatae mimi anamkataa yule aliyenituma. Kwa hiyo kukuto kusikilizwa wewe sio umekataliwa. Na shangaga watu wanakuwa na shida kwamba mbona Frenki anisikilizi? Una tatizo gani na Frenki? Wewe ndio una matatizo. Mwambie habari za yule aliyekupeleka. Akikukataa amemkataa yule aliyekupeleka, sio wewe. Lakini mara nyingine kama tukipeleka habari zetu, unajua unaweza kutambua huyu amepeleka habari zake. Kama analalamika kwamba amekataliwa, huyu ana ujumbe wake, sio ujumbe wa Mungu. Aliye na ujumbe wa Mungu ashangai kukataliwa. Anasema hii ni zawadi, ni kawaida kwetu, tunasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tena namshukuru Mungu, anasema asante Yesu kwa kuwa nimekataliwa kwenye huu mji. Liko kusudi lako ambalo utaenda kufanya. Mimi nimekwisha maliza kazi, Bwana shughulika na huu mji, mimi naondoka. Ndivyo mitume hawa walivyotembea. Tunapopanda neno la Mungu kwa uaminifu, hakuna neno litakalopotea bure. Hakuna neno litakalomrudia Mungu bure likiwa limetoka kwa kinywa cha mtumishi mwaminifu. Sio kila kinywa, mtoto wa Mungu. Uaminifu wako ndio utafanya lile neno liwe na nguvu. Sisi tukishasema neno, tunapaswa tuliache lile neno liendelee kusumbua, liendelee kudai kusudi la Mungu hadi litakapotokea kwenye lile eneo. Unajua waganga siku hizi wanayofanya kama ilivyoambiwa wachawi. Siku hizi za kule nyuma kidogo, kila siku waganga nao, wachawi nao wako kwenye sayansi na teknolojia, wanabadilika kila siku. Na unajua wanabadilikaje kila siku? Mtindo wanaotumia leo wakiona umegundulika wanahama, kama watu wanaotuibia kupitia kwenye mitandao. Wakishafahamu mtindo huu umegundulika, wanahama naingia kwenye mtindo mwingine. Ukiona anarudi na mtindo ule ule, ujue huyo ni mshamba, ndiye ameanza kufahamu. Sasa wachawi nao wanabadilika, na siku hizi hawana haja ya kwenda kwa mtu kuzunguka zunguka kule kwako, hawana haja. Unajua wanasemaje? Anasema wewe lete jina tu. Ni Mathayo ndiye anasumbua hapa, lete jina lake. Likifika jina lako linashughulikiwa. Linashughulikiwa mpaka linatolewa na sadaka, unajua. Mpaka inachinjiwa kuku, kama ni size ya kuku inachinjiwa kuku, size ya mbuzi anachinjiwa mbuzi, jogoo mweusi anachinjiwa jogoo mweusi. Alafu yule mtu anaelekezwa na mchawi, anaambiwa na yule mganga kwamba nini cha kufanya. Anaambiwa nenda kwenye ile nyumba wa yule mtu, au nenda kwenye mji wako, kakae kafanya ibada ya mazishi. Alafu tamka, nimezika uchumi, nimezika elimu, nimezika nini, nimezika nini. Anachukua jina anaweka chini, anaandika jina lako kwenye boksi, anakanyaga, anasema nimekanyaga uchumi, nimekanyaga elimu, nimekanyaga nini, nimekanyaga nini. Anakanyaga kanyaga chochote ambacho ataamua kukanyaga. Akisha kanyaga mambo yote, anaenda anafanya ibada ya mazishi, anaenda kuzika hilo jina lako. Akienda kuzika hilo jina lako kule kwenye kaburi, anasema nimezika uchumi, nimezika elimu, nimezika nini. Unajua paka ufunguliwe inahitaji neema ya Mungu. Utatembea kwa waganga wengine usione, lakini yuko mganga wa kweli, jina lake Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yule mganga akipata tu dakika moja anafukua na kaburi, jina lako linainuka, linakuwa lingine. Haijalishi imefungwa kwa namna gani, Mungu anatufungua. Kwa hiyo unapopeleka ujumbe mahali fulani, haijalishi imetambikiwa, ngoja peleka tu jina la Yesu, utaona moto wa Mungu ukija na kuwafungua watu. Nyamaza, utaona tu moto wa Mungu utakuja. Sisi tulio wa Yesu ni zaidi, kwa maana tuna mamlaka ya kufunga na kufungua. Tumepewa mamlaka ambayo tukifunga hata mbinguni wanafunga, tukifungua na mbinguni wanafungua. Wakristo kama wafuasi hatupasi kukata tamaa kwa kupeleka ujumbe huu wa utume mwema, kwa kuwa Yesu alituambia, awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi, naye akatae ninyi amkataa yeye aliyenituma. Simama. Bwana Yesu asante. Bwana Yesu asante kwa utume mwema wa kanisa lako.
Asante kwa jinsi ambavyo umetutuma kwa majina yetu na kwa makundi yetu na kwa miji ambayo umekubali tutumikie hapa duniani Bwana. Lakini utume wetu haujawa mzuri. Wakati mwingine tumekata tamaa, wakati mwingine tumeshindwa, wakati mwingine tumeona hatuwezi kwenda maeneo mengine, lakini wewe Bwana umesema nenda mtumishi wangu, tukashindwa kwenda, tukakata tamaa. Hata vipawa vyetu na mali zetu tumeshindwa kuvitoa kwa ajili ya kanisa lako. Katika ibada hii Baba, tuko mbele yako mfalme wa amani, tukitubu katika ibada hii. Ututume Bwana, tusamehe pale ambapo tulishindwa kutii sauti yako, tulishindwa kutii wito uliotuitia, tulishindwa kutumia mali ulizotupa, uchumi uliotupa, tukaona mali tulio nayo ni ya kwetu, tukaona pesa tulio nayo ni ya kwetu, kumbe vyote vimetoka kwako na vyote ni watumishi wako. Katika jina la Yesu, Mungu unayekomboa, Mungu unayeponya, ponya sasa familia zetu, ponya uchumi wetu, ponya watoto wetu, ponya utumishi wetu Bwana, ponya utumishi wa huyu baba, ponya utumishi wa huyu mama, ponya utumishi wa huyu mtoto aliyeko katika ibada hii, anayesikia sauti yako hii Bwana, na achilia uzima na uponyaji juu yake kwa jina la Yesu, sawa sawa na neno lako ulivyosema, mtakapoingia katika miji na vijiji. Leo mji uliotupa ni ibada hii Bwana, ndani ya ibada hii Bwana, wasio na amani, amani yako iwe juu yao, amani yako iwe juu yao, amani yako iwe juu yao. Walio wagonjwa Bwana, katika mji huu uliotukutanisha leo, tunatangaza uponyaji juu yao, uponyaji juu yao kwa jina la Yesu. Tunakataa roho za mateso, mashambulizi ya kila namna yaliyotegwa na adui katika jeshi la anga na la nchi kavu, iliyotegwa juu, iliyotegwa chini, katika sehemu zetu za uchumi na kazi zetu, Bwana, mitego aliyotega watu kupitia wanyama na kupitia watu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu inene na mema, inene mema leo mahali hapa, inene mema juu ya wahitaji wako mahali hapa, inene mema juu ya ule mji, hata mji ambao hujafunguliwa, tunatangaza mji ufunguliwe, tunatangaza watu wafunguliwe. Fungue huyu anayeteseka, fungue huyu aliye mgonjwa, anahitaji neema yako sasa. Bwana, achilia neema yako, fufua kazi yako katikati ya miaka, fufua katika ibada hii. Uwepo wako Bwana ushuke, malaika wako azamu watembee, watembee juu na chini, watupiganie sasa kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, karibu sasa utufundishe. Roho Mtakatifu, karibu tutie nguvu, karibu useme nasi, neema yako isimame na nguvu zako zisimame. Ibada hii ukainue Baba, ibada hii ukaseme nayo Baba, mkono wako wenye nguvu pite na malaika wako azamu wapite kwa jina la Mwana wa Mungu aliye hai. Ninatabiri uwepo wako na nguvu zako za pekee na neema yako Baba, kwa damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu inayonena mema, inene mema na uzima sasa. Nguvu zako zitembee mahali hapa, ulinzi wako utembee mahali hapa katika jina la Yesu. Baba, pokea sifa, pokea sifa kwa utumishi wetu sasa. Pokea sifa Bwana, ututume Bwana, tuongoze Bwana. Naomba Roho Mtakatifu aliye mwalimu wa kweli amguse kila mmoja mahali hapa, ili aone sababu ya kupokea utume kama mfuasi na mwanafunzi wako. Na tabiri neema yako ya pekee iwe juu yao, nguvu zako Bwana ziwe juu yao, malaika wa zamu wawe juu yao, neema yako isimame na nguvu zako zisimame kwa jina la Yesu. Pokea sifa, pokea sifa. Wewe ambaye unahitaji nguvu, pokea nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu inapita katikati yetu sasa, nguvu ya kutuokoa, nguvu ya kututia nguvu, nguvu ya kutulisha nafsi iliyoinama inapita leo katika ibada hii kwa jina la Yesu. Mkono wa Mungu unapita juu yako, pokea sasa katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu wa wote wenye mwili. Neema yako ipite na malaika wako apite, malaika wako azamu waachilie Bwana. Tembea kwa namna pekee, kwa maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine wa kufanana na wewe Bwana. Tunajiachia mikononi mwako Bwana, haufananishwi na kitu chochote. Wewe ni Mungu, haufananishwi na kitu chochote. Katika jina la Yesu tunajiachia mikononi mwako, ututunze kwa utukufu wa jina lako. Amen.
Kengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale ka kengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen.